Kabla ya yote, sisi kama wazee wa baraza na klabu yetu tukufu ya Young African tuna mambo ambayo ya mila zetu tufanye dua wote kwa dini zetu mbalimbali ili tufungue kikao tuendelee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila hadratil habibina wa shafina nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma afina min kulli bala'i dunya.
Amin.
Allahumma afina min kulli bala'i dunya.
Amin.
Allahumma afina min kulli bala'i dunya.
Amin.
Waj'alna min kulli dhiki faraja wa kulli hami wa bala'i makhraja.
Amin. Amin.
Waj'alna min kulli dhiki faraja wa kulli hami wa bala'i makhraja.
Amin. Amin.
Waj'alna min kulli dhiki faraja wa kulli hami wa bala'i makhraja. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya siku ya leo, na sisi hapa tumekaa na waandishi wetu kwa ajili ya kuizungumzia Yanga yetu African.
Amin. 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 Amin.
Mambo ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu utuelekeze katika njia ya haki, tuseme maneno yaliyo mazuri, tulete muafaka juu ya mambo na wenzetu wachukue mambo yaliyokuwa ya ukweli.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Endelea.
Naam. Kwa niaba ya baraza la wazee la Young African, baadhi yao ni nusu tu tuliopo hapa, tumekuja kuja kuzungumza na kutoa lile tunasema kwa Kiswahili ni dukuduku letu ambalo linaloweza kuonekana hivi sasa kwa utaratibu wa mchezo wetu wa mpira.
Endelea wewe.
Tunakumbuka tulikuwa tumejadili na tumekubaliana na uongozi wa TFF ili tucheze mpira unaofanana na hali ya kibinadamu. Lakini baada ya hapo tunaona mabadiliko wenzetu yamekwenda vibaya. Tunao watu ambao tunawaita marefari wanatuchezesha mpira kinyume na matarajio tulivyokusudia. Tunaenda katika mpira, lakini kuna hukumu nyingi zinatugusa sisi wana Young African. Hukumu zingine zinakuwa hazipo kwa wenzetu. Kila jambo tukilifanya basi onekana sisi kwetu ndio tuna haki ambayo ya kuonekana hatusaidii katika hili na halipendezi. Sasa tukaona kwamba jana viongozi wetu walikaa wakalizungumzia hilo, lakini na sisi limetugusa kama wazee. Tumeamua kuja leo umuiteni viongozi nyinyi ambao waandishi wa habari kusema kwamba haya ndiyo yanayotukera, na yanatukera kwa sababu tulishakubaliana kwamba hapa tucheze mpira wa kistaarabu, lakini mavumilivu yametushinda, uvumilivu wetu umetushinda. Sisi ni wastaarabu, tunaomba tucheze mpira. Kama makosa yakifanyika ya kibinadamu, basi wote sisi ni binadamu. Yasije yakawa makosa baadhi nyingine wanafanyika kwamba ni ya kibinadamu, baadhi nyingine yanafanyika sio ya kibinadamu. Tunafika mahala sisi tunashangaa tufanye nini kama wazee. Tumechoka katika hili, tumeamua kutoa sauti yetu, watusikilize vyombo vya habari, vifike kwa viongozi wetu, baraza la michezo lipate taarifa, TFF ipate taarifa, ikiwezekana ipate taarifa mpaka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sisi ni wana michezo na wana Yanga tunahitaji kupata vitu ambavyo ndani ya uongozi uliopo sisi tunahitaji furaha sana ya michezo yetu kwa amani na usalama, bila ya kujali sehemu hii inakuwa vingine na sehemu hii inakuwa vingine. Tofauti yetu ni kwamba sheria zinafuatwa, baadhi moja baadhi moja itakuwa hatufuatwi. Kwa hayo machache, ningeliomba nimpishe ndugu yangu ambayo na yeye ni katika mmoja wa baraza letu la wazee ili naye atoe maoni yake na azungumze. Asante.
Seti kamera yako tuta hivi. Hapo unaona? Haya, hapo hiyo. Tayari. Hii. Haya. Ndugu waandishi, mimi nitaanza pale nilipoachia mwenzangu. Nia ya kikao hiki na mazumuni kuwaieleza jamii wa Tanzania kwa jumla, hasa katika uendeshaji wa mpira wa nchi hii. Ligi yetu inasifika kwamba katika Afrika sisi tuko nafasi ya 10, lakini ubora wetu utakuwa hauna maana kama ligi yetu inaendeshwa Mtu matakwa ya mtu mmoja, na haya mambo yanajirudia rudia. Sasa napenda nikumbushe kitu kimoja tu. Mwaka jana katika ligi yetu hii ilifikia mahali mechi ya Simba na Yanga, taratibu zote zilishafanyika, muda wa mchezo unafahamika, watu wakakata tiketi wakajaa uwanjani wakitegemea mpira utaanza saa 11, lakini saa 9 ndo timu nyingine inaambiwa bwana, hii mechi sio saa 1, wakati hawa Simba walishaambiwa kwa mechi saa 1. Matokeo yake sisi kama Yanga hatukucheza, tukatoa timu kwamba rudisheni, na sisi tunasema ni sisi wazee, kama ni hivyo toeni timu. Lakini shida yetu kubwa tulikuwa tunataka kujua ni nani aliyevuruga mchezo ule, ni nani aliyokiuka taratibu zile, lakini mpaka leo hakuna kauli sahihi iliyopata kutoka, na sasa yanaendelea tena. Simba anageuza hii ligi kama mali yake na baadhi ya washiriki ndani ya TFF. Nikisema hivyo, TFF ni taasisi kama klabu ya Yanga iliyosajiliwa chini ya sheria Baraza la Michezo namba 12, ila wao wamepewa jukumu la kusimamia mchezo wa mpira. TFF ana chombo chake kinaitwa bodi ya ligi. Ukija kwenye katiba zetu hakuna hata klabu moja mwanachama wa bodi ya ligi. Zinasomeka katiba zetu, sisi ni wanachama wa TFF. Kwa maana uharibifu wote huu TFF wao ndio wanaouandaa kwa kushirikiana na bodi ya ligi. Na baya na kubwa zaidi, acha kuonewa katika maamuzi ya michezo. Na tukisema hivyo sio tu maana ya Yanga au sisi Yanga tunaiogopa Simba, hapana. Sisi tunaongea haya leo kwa faida ya Watanzania wote. Vitendo vinaofanyika, sisi Yanga ni klabu kubwa, lakini kuna klabu zingine ndogo, hawa wanaonewa zaidi. Kwamba Simba kama hajapata goli zitaongezeka kwa dakika 7 hata 8, mradi apate goli. Liwe ile offside iwe mradi goli ulikate. Matokeo mechi ya juzi, goli lilopewa Simba la offside toka wana move inakwenda Kagere iko mbele. Kwa bahati sasa dunia kifuu, tunashukuru Azam wanaonesha uovu wote unaofanyika katika soka. Lakini matokeo likamba lile goli, wale watoto wamefunga goli zuri likakataliwa. Sasa na tukikaa kimya mbele litaleta madhara makubwa. Sasa leo mimi lengo langu kuiambia serikali, hasa kwanza waziri mwenye dhamana ya michezo Bwana Mohamed Mchengerwa, haya yanafanyika chini ya wizara yake, yeye hayaoni. Pili, wizara wanaye mkurugenzi wa michezo Yusuf Omari Singo, haya hayaoni. Tatu, kuna baraza la michezo BMT, hao ndio wanaotunga sheria, taratibu mpaka vilabu vifate. Sasa hii inafanyika na hii taasisi ambayo iko chini ya serikali, hao haioni. Baya zaidi, kwa kuwa wamejijengea uhalali kwamba wao TFF kupitia chombo chao bodi ya ligi watachokifanya wanaona wako sahihi, jambo sio sahihi. Leo hii labda hili swali nataka waandishi muondoke nalo au mtujibu kwa faida ya Watanzania. Leo timu ya Dar es Salaam inapokwenda kucheza Mbeya inaambiwa ugenini. Sasa mimi nataka kujua, tukisema Tanzania ndio maana tushaitangaza Jamhuri ya Muungano, hata kule visiwani ni sehemu ya mikoa tu. Tunatumia sarafu moja, waziri wa fedha mmoja, gavana benki kuu ni mmoja, waziri wa ulinzi ni mmoja, amiri jeshi mmoja, rais mmoja. Unaambiwa kule ugenini Kenya, tuko Zambia. Sasa haiwezekani klabu kubwa kama Yanga inapotoka hapa inapokwenda mkoani inakwenda chini ya mikoa mitatu, minne, mitano. Nyinyi mashahidi, inafikia mahali viwanja vinafungwa, watu wanabaki nje. Leo pesa yote ambayo tuache kule, huu ni wizi. Sasa TFF makao makuu yako wilaya ya Ilala, lakini kila mkoa wanakusanya lile pato. Tutaendelea kuibiwa mpaka lini? Unaona kwamba hili wakilisema viongozi wetu wataonekana wanakosea, sisi tunalisema. Na hii ni njia, ni salamu tu. Tuna malengo, tuna makusudio, tuna mikakati, tunajua wapi tutalipeleka. Wasitafute kutuonesha milango, tunajua. Sasa kama vyombo vitapuuza, sisi tunaomba radhi tu, jamani, nyinyi watoto wetu tuacheni. Sisi tunaodai haki hii. Tutakwenda mpaka kwa mkuu wa nchi tuone hii ni halali. Haiwezekani nchi moja inakuwa na tabaka, huku tuna serikali ya majimbo. Sasa haya yote yanafanyika kwa sababu kwamba sio watu hawaoni, watu wamekaa kimya kwa masilahi yao. Inafikia mahali mpaka TFF wao wanataka kuleta uvunjifu wa amani. Leo unaipambanisha Simba na Yanga, unaipeleka kwenye uwanja ambao watazamaji wake hawazidi 10,000, na unajua Simba peke yake ana uwezo kujaza ule, Yanga ana uwezo kujaza Benjamin Mkapa. Unapeleka kwenye uwanja wa 10,000, ina maana wanaoingia ndani wachache, wanaobaki nje ni wengi. Sasa hapo si ubora wetu uko wapi?
Na tunaposema tunataka kuboresha michezo, tunaendeleza au tunadidimiza. Na ndio maana matokeo yake viwanja vya mikoani vinakuwa magofu, timu haziendelei kwa mpango huu. Sasa la mwisho, kama wao TFF washaiandaa klabu ya Simba ya ubingwa, wasitusumbue, wamtangaze bingwa aendelee, kwa sababu haya anayosema yashawahi kutokea chini ya kina Mwina Yusuf Kaduguda, kumtangaza bingwa kabla ligi haijakwisha, wakasema tumekosea, wakapatikana wawakilishi. Sasa tunayaona haya yanafanana na yale. Lengo dhamira yetu kwamba kanuni zifuatwe, utaratibu ufuatwe. Watanzania tunasifiwa watu wa amani, lakini huu wanaotengeneza wao ni uvunjifu wa amani. Leo sehemu inayokufaa kwenda watu 40,000, wewe unaandaa waingia 10,000, hawa 30 unawapeleka wapi? Na kila mkoa utaona hivyo kwamba wanaingia ndani wachache, nje wanabaki wengi. Sasa huu sio mwendelezo. Kama tuna dhamira nzuri ya kuendeleza michezo, basi lazima taratibu zifuatwe kwa maslahi mapana ya Watanzania, si vinginevyo. Na la mwisho, nataka niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, hasa kupitia chombo cha Azam TV. Siku hadi siku kinabaini madudu mbalimbali. Kama ingekuwa mpira uonekani, kila uonevu unaofanyika watu wasingeuona. Leo hii hata mtoto mdogo anakuambia baba ile sio goli. Yaani mtoto mdogo kafundishwa na nani? Kwa sababu wanaona. Kama walikuwa na mpira Ulaya, sasa wanaona mpira wa Tanzania. Sasa niombe serikali swala hili tupate ufumbuzi wa kina mapema kabla hatujaingia mzunguko wa pili. Vinginevyo kama uonevu huu utaendelea, niwaambie waandishi, mwakani hapa ligi hakuna. Sisi tutakwenda mahakamani. Tutakwenda mahakamani kuomba tafasiri ya sheria, wala usipate tabu. Tutaenda mahakamani kuomba tafasiri ya sheria, watuambie Mbeya nchi, Dodoma nchi, au Mtwara nchi, Lindi nchi, wana serikali yao, wana sarafu yao. Maana nyumbani na ugeni nini? Ingekuwa Tanzania inacheza na Rwanda, inacheza na Kenya, inacheza na Malawi, ungekuwa na Kongo, tunasema nje. Sio mtoka hapa mtu anatanga ambiwe nje. Unachokipata ukiacha kule kule. Maana kusema kwamba shirikisho maana yake nini? Maana kwamba shirikisho la mpira kwa nchi nzima, ina maana ni sehemu ya mikoa, basi utaratibu ufuatwe. Kama ligi inachezwa kwa nchi nzima, timu inatoka Mbeya, hii inatoka Dodoma, hii inatoka Tanga, kwa nini kwenye pesa kuwe na ubinafsi? Kwa maana hiyo Yanga basi wanaibiwa. Hata hiyo timu wanaoipendelea pia inaibiwa, kwa sababu sisi ndio wazalishaji wakubwa wa mapato, lakini hatunufaiki na kile tunachozalisha. Ndio maana hata wakulima huwa wanalalamika, wanataka kujua pato lao, kwamba pato langu mimi nagharamia mbolea, wasione wanasema uzuri wa Yanga, na sisi ina maana inaandaliwa kwa maandalizi ya gharama kubwa, na ndio maana imekuwa na besi ya watu wakubwa wanaoipenda Yanga. Sasa ukubwa wetu ufanane na kile tunachokitafuta. La mwisho la ziada, Tanzania kama Tanzania sisi tunasema wanachama wa Umoja wa Mataifa, lakini kwenye kura ya veto sisi hatupigi na michango tunatoa. Kwa maana hiyo serikali ifahamu, hasa shirikisho, sisi ndio wadau wa soka la Tanzania. Sisi ndio tukifanya mpira nchi ukue au uharibikiwe, kwa sababu ndio tunaingiza kipato kingi. Katika takwimu wakaangalie kwa kila mwaka ni timu gani inaongoza kuingiza mapato serikalini, klabu yetu. Kwa nini haki yetu ya msingi haipatikani? Waondoe figisu figisu. Sasa tulitegemea kwamba chama cha marefali kwa kuwa kinaongozwa na refali, Kasolo Hamdun alikuwa refali. Sasa matokeo yake ni afadhali Salum Chama Omande kulikoni huyo refali. Kuna nini hapa? Sasa kama kuna mtu ashamwandaa kuwa bingwa, tunawashauri tuampe. Sisi tuone mambo mengine, lakini si vinginevyo, hatupendelei. Na hili tunalisema, tunachokisema tunakijua. Wakitaka watutume, tunao uwezo mkubwa wa kukusanya data na maovu yao yote tunayajua. Mpaka hivyo vikao vya siri, clip zao tunazo. Wakae wakijua. Tusingependelea tufikie huko. Shida yetu kuona mpira wa Tanzania unachezwa, tupate burudani yetu, kwa sababu michezo ndio inaunganisha umoja sehemu yote duniani. Chukulia hata hapa wabunge wale kwa Simba na Yanga, kila kufikia mahali mechi ya Simba na Yanga, basi hata kama yule alikuwa hawasemi vizuri, walikuwa hawakubaliani, watashikana mikono, watacheka. Nia na madhumuni kujenga umoja, ushirikiano kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mimi ningependa niishie hapa, ila kama kutakuwa kuna swali moja au mawili nikiweza kuyajibu nitayajibu, nitakayeshindwa kipolo nitajua niyapeleke wapi. Lakini kuna bwana Motisha naye atatoa mawili machache, kwa sababu kikao chetu ni kifupi sio kirefu, ili tupate kumaliza. Ongea. Ila akisema Kinyamwezi mvumilie.
Kasema Kingoni.
Akisema Kinyamwezi mvumilie, ndio hivyo hivyo. Tafanyaje? Ndio tunasema Tanzania hata milambo naiko tofauti.
Waandishi wa habari, amjambo. Mimi siko mbali na maneno aliyozungumza Bwana Msumi. Mimi kwa kusema kweli nitakuwa tofauti kidogo. TFF kama TFF ni chombo kinaendesha michezo Tanzania. Wameleta ushindani mzuri, wanafanya kazi zao vizuri. Mimi nawaambia wanafanya kazi vizuri na wanajituma TFF. Mashindano yamekuwa ya upinzani sana. Tunashukuru Azam TV kutoa pesa katika timu zote, zimekuwa na ushindani mkubwa sana, ni wa kusisimua toka Azam TV watoe pesa katika timu hizi mbalimbali. Tumekuwa na msisimko mkubwa. Lakini mimi nawaonea huruma TFF. TFF wana matatizo. Matatizo yake unakuta wanapata amri kutoka serikalini. Kuna mtu anawapa amri. TFF hawana matatizo, ile wanapewa amri kutoka serikalini. Kasema huyu mfano mdogo tu, ile ya mechi tuliahirisha imetangazwa na Azam mwezi mzima, Yanga na Simba saa 11, Yanga na Simba ikaja kutaka saa 1. Huyo mtu bado yuko TFF. Huyo wanaomtegemea Simba bado yuko TFF. Sasa TFF wenyewe maskini inakuwa inafata serikali, kwa hiyo wanakuwa hawana nguvu TFF wala bodi ya ligi. Sasa ili twende sawa sawa, sisi tulikuwa tunaomba kitu kimoja kama wazee. Tunamuomba, hatutaki kupeleka TFF samu zetu, hatutaki kupeleka hata bodi ya ligi. Tunataka tumuone Mama Samia Suluhu Hassan. Tukaangalia huyu nani analeta matatizo katika vilabu hivi. Yupo mtu anawatuma wote wale TFF, hawana amri. Na ndio maana Magori aliweza kutukana pale hadharani. Kaja Babla akachana tiketi mbele za pale. Hebu angalia huyo mwenyekiti wao maskini kaja kusema TFF haifai, sisi tunaweza kwenda kuchezea timu nani Rwanda au Burundi, lakini hawakufanywa chochote. Lakini Yanga wakifanya kitu kidogo tayari. Kwa mfano Makarebea kafanya kosa kafungiwa, Mumburi kafanya kosa kafungiwa. Lakini hebu niambie, katika hawa waliotukana hadharani na kuikashifu TFF, hajasema chochote TFF. Wanamuogopa, yuko kuna sijui wanamuita waziri sijui mkubwa kabisa ndio anaendesha ile TFF, sio vingineo. Mimi naonea huruma watu wa TFF sana, wanafanya kazi lakini wako chini ya amri ya mtu, sio taasisi. Taasisi inatoka serikalini, na ndio maana unaona kila hawa wakitukana kwa mfano tu Babla sikatukana kapelekwa mpaka polisi. Sio katukana hapo, katukana TFF pale tuko mpirani siku mechi ya Simba, kachana tiketi, sisi tunamuona Magori katukana. Alafu nasema hao viongozi wa Simba. Tumeingiliwa sana katika mpira huu. Lazima tunataka tujiulize hawa watu walikuwepo katika mpira, kwa sababu wengine wakishafukuzwa maofisini huko ndio wanakimbilia kwenye mpira. Lazima iangaliwe hili jambo. Sisi hatuna la kusema zaidi. Tunasema ya kwamba lazima haki itendeke. Marefari kwa nini nao hatufevi sisi, hatutaki sisi? Marefari wanaogopa amri kutoka kwa huyo mkubwa, kwa huyo mkubwa anaobadilisha mara kwa mara michezo. Kuna mkubwa TFF ndio anamuogopa. Huyo akiondoka michezo TFF watafanya vizuri. Hiyo nina uhakika. Hata bodi ya ligi itafanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo jambo lishughulikiwe. Hatuna haja ya kugombana Yanga na Simba au kulumbana au kuleta ugomvi, kwa sababu ukiwa unamuonea sana mtu siku atakasirika, hapo watu wataumia. Haina haja, tunataka tuwe pamoja, tucheze mpira uliokuwa mzuri, uliokuwa mpira wa hekima, na watu wapendane, Simba na Yanga ndugu. Na tunashukuru sana Azam TV, kila matokeo inaonesha. Azam TV kila jambo linalotokea wanaliweka hadharani, na leo wamekuja kutuweka sisi hadharani. Tunasema sisi hatutakubali. Huyu bwana akasema atapeleka ujumbe wake baadhi ya michezo. Sisi hatutaki. Tuna barua tunamwandikia Rais wa Jamhuri wa Muungano Mama Samia Suluhu. Tutakwenda kusema yote, na huyo mtu anayepeka TFF ovyo tutakwenda kumsema huko.